Hawakupambana. Hawakupambana ile ninavyojua mimi. Tofauti hata ile mechi tuliocheza na ile ya juzi ya Meja pale Isamuhyo na Mbeya City, kidogo wachezaji walipambana, lakini leo wachezaji wangu hawajapambana sana sana.
dhidi ya
Yani unaona hata wachezaji wao sio kuchangamka ile kivile, mtu anacheza kama kawaida, anakosa goli, anaona vitu vya kawaida, yani hamna mwenye kusikitika na nini. Kwa kifupi nimeumia sana, nimeumia sana.
Basi hatujaona lile pila ambalo limezoea kulipata kwa Mkapa, na ni kama mechi za Mkapa zimeanza kuwa ngumu, ukizingatia ni kama takriban mara saba mfululizo hamjapata matokeo katika uwanja huu.
Ah, ndio hivyo, hali ishakuwa zofolo hali hali imekuwa mbaya kama unavyoona, ndio hivyo. Kwa kifupi nimeumia sana, nimeumia sana. Hatukucheza vizuri vile ambavyo mimi ninavyojua timu yangu ya Simba Sports. Na sasa ukiangalia mimi ujue bwana, Simba Sports sisi striker commando force commando Jonathan Sowah ndo mimi binafsi ndo naona striker wangu. Kwa unapoonaga kwamba anaekwaga benchi anaingizwa dakika watu wanazotaka wenyewe, sielewi Sowah ana shida gani na wanaopanga timu. Kwa kifupi nimeumia sana. Kama tunaona basi Sowah wanaona labda atakuwa ndio kukaa kaa benchi hawezi kuanza, basi tumwachie tu aondoke, atumtendee haki Jonathan Sowah. Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati hakuna namba 9 kama Jonathan Sowah. Unapomweka benchi mnapoamua Pantev tulimuona sio kwa mambo haya kumweka Kasoa kwa dakika anazotaka mwenyewe. Mtu unamweka tu dakika unazotaka mwenyewe. Huwezi ukaniuliza mimi mwenyewe binafsi Tanzania hii namba 9 striker commando nitakwambia Jonathan Sowah. Mechi ilikuwa ni mechi ya ushindi. Sasa mtu kama Jonathan Sowah unamweka pembeni, mimi kwa kifupi sikulizika. Sikulizika na matokeo na ndo kama hivyo. Nimeumia sana, nimeumia sana sana.
Mzee wa pasi milioni, ni wapo mashabiki ambao wanaanza kubadili kauli kutoka kwenye Matola anatufaa mpaka Matola hatufai. Wewe umeshuhudia mchezo huu, umeshuhudia michezo kadhaa ambayo amesimama kama kocha mkuu. Kwa upande wako hii ipoje?
Huwezi kumzuia shabiki. Kila mtu na mtazamo wake. Wako makocha tulikuwa tukiwapa timu tukipoteza wanafukuzwa. Sasa naye wacha tumpe timu. Tukipoteza naye ataondoka, watakuja wengine. Kwa mimi siwezi nikamlaumu shabiki ambaye unajua shabiki anataka matokeo mazuri. Hivyo leo utaniambia mimi na furaha gani mechi kama leo? Azam ananifunga goli mbili wakati nilikuwa nimemdhibiti. Nimeumia sana. Azam ananifunga goli mbili kweli, 2-2. Simba hii inafungwa na Azam goli 2-2 kweli? Eh? Unaona mchezaji I say. Na Azam kama wangeamua mwishoni pale watulie, walikuwa wanatupiga hata goli tatu mpaka nne. Kama wangeamua watulie. Kati palishapotea Alassane Kante alivyotoka pale mpaka apeleweki tena, na huyo Sowah mwenyewe amekuja kuingia sio dakika 80 na ngapi. Sasa unategemea mchezaji kama yule anakuja kukupa nini? Hata kupasha mwili alikuwa hajapasha. Bro, nimeumia, nimeumia, nimeumia. Kwa kifupi hatukucheza vizuri, tumeadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe.
Basi ni msimu mbovu sana kwa upande wa Simba, hasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia tukirejelea ndani ya ligi. Ni misimu minne hamjapata kombe, msimu huu mmeanza vibaya. Shida nini ndani ya Simba kwa mtazamo wako?
Hakuwa mechi bado.
Kuja kufanya vibaya na kupata matokeo kama haya. Sasa sijajua wao wanachohitaji wao kwamba yani ili tufanye vibaya si mpaka ifikie hatua gani, lakini niwaambie kwamba sisi mashabiki tunaona haya ambayo yanatokea kwamba ni yani huko sisi pakutudanganya katika vitendo kama hivi, sisi tushatoka. Yaani kwamba kama timu siku inatokea inafungwa kimpira, tunaona timu inapocheza kwamba tumepoteza, lakini kama kuna michezo ambayo tunachezeana, mwisho wa picha tunaumia ni sisi mashabiki. Lakini mimi naona kabisa kwamba kuanzia masteward hao wanaolinda timu hao, si steward, mimi nataka utanisamehe, tumeshapagao hao walinzi wote hao wanaolinda timu, mimi naona wote wale session tumia usho hao viongozi wetu huko juu hawana maelewano kabisa. Sasa usitegemee kupata mafanikio, kupata matokeo katika timu ambayo ndani yake haina maelewano. Yaani maelewano ndio anafanya timu ifanye nini, ifanye vizuri, kwa sababu kama hamna maelewano, huyu anataka Simba ifungwe, huyu anataka Simba ishinde, utapataje matokeo? Alafu nyinyi yote Simba, unakuta mpaka kiongozi anaweza hata kutumia gharama zake kwenda kuwaonga hata marefa ili Simba ifungwe. Sasa hayo maisha gani mnakuja kuleteana katika mpira? Alafu hiyo mipira ya kizamani, yaani hiyo mipira ya kizamani ya kwenda kuleteana michezo, timu ina focus na kama kuna muda wako labda wa kuitumikia klabu kama kiongozi, kama unaona umeisha, kubali matokeo, acha timu iendelee, lakini sio unafanya vitu vya kuathiri klabu. Ndio kitu gani wanakifanya sasa? Huo ushamba, yaani kwamba huko watu huko wameshavuka, yaani kuipelekea klabu kwamba ifanye vibaya ili mmoja aje kufuata maslahi. Huo si ushamba mwanangu?
Huo mpira gani? Yaani unaenda kuhujumu klabu ili ipoteze ili fulani anufaike, ndio nini sasa? Kuna wachezaji wapo uwanjani mwao wanajituma, wanapambana kabisa, hadi tunawaonea huruma, lakini kuna vitu ambavyo vinapelekea klabu inafungwa, unawaumiza hadi wale wachezaji. Lakini mimi naongea kwa sababu gani? Ujue kuna vitu sisi tunaweza kuja kuongea siku vikaleta taharuki, lakini tunawaambia tena kwamba vitendo vyao wanavyovifanya sio vya kimpira, sio vitendo vya kiungwana. Leo hii tuna mechi za kimataifa hatujashinda hata moja, mpira gani tunacheza? Lakini mimi nikwambie tu ukweli, mimi ninachoamini kwamba viongozi wetu wa Simba au makundi yao yanatuasili sisi, yanaiasili klabu.
Lakini uone kwamba kufungwa kwenu leo ni kwa sababu Azam walikuwa vizuri.
Azam hakuwa vizuri, Azam kwa vizuri dakika za mwisho tu alipoingia mtoto yule pale nani yule Saduni, ndio Azam kaja kuonyesha uhai. Lakini mpira Simba ambao unacheza kwanza umecheza chini ya kiwango. Yaani chini kabisa ya kiwango. Ni mpira ambao sio wa kuvutia. Yaani unaona kabisa hadi benchi yenyewe limepagaa, linafanya sababu ambayo hazieleweki. Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja. Kwa mwenendo huu, hatuwezi kumfunga timu yoyote ya kimataifa. Sasa kama wanataka tu wanavyotaka wao, sasa sisi mashabiki tunawaambia fresh, lakini wanachokifanya waelewe kabisa kwamba sisi tunaona, sisi ni binadamu. Tukija kuanza kushikana uchawi, sije kulaumiana tu.
Habibu, Mchezo uliopita alikuwa anaimbwa Matola.
Sisi tumefungwa, tumekubali. Yeah.
Leo baadhi ya mashabiki wanaonekana kama Matola naye wanataka iachie timu kwa sababu ni zaidi ya miaka 6 sasa, zaidi ya
Na ndio maana nakwambia vipi, yani mimi sizungumzii kuhusu Matola, mimi nachozungumzia timu kwa ujumla. Yaani panapokosa maelewano kwenye management, hata umlete kocha kutoka sehemu gani babu, hawezi kukupa matokeo, kwa sababu ngazi ya juu tayari inatengeneza mpasuko, klabu isipate matokeo. Hata huyo Matola anafanya nini? Usishangae kuna baadhi ya wachezaji wanaagizwa, Matola na wapanga wao wanaagizwa wasitugee matokeo. Utapataje matokeo? Hata umlete kocha, ndio maana kaja yule pale Pantev kafukuzwa. Hata umlete kocha kutoka wapi, kama hamna maelewano huwezi kupata matokeo.
Sio kinyonge sana.
Eh?
Sio kinyonge.
Na umepoteza.
Hii ndio football.
Kwamba mmeshazoea kufungwa.
Hii ndio mpira.
Mmezoea kufungwa.
Huu si ndio mpira, kuna matokeo mara kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Lakini uzembe wa viongozi wenyewe. Timu iko kwa nini nikwambia iliyopita. Timu iko uchi. Kwenye ndani ya Simba kuna shida ndani ya uongozi. Na mimi hawezi kufika mbali namna hii, sikufichi.
Viongozi kwa nini? Kwani wamecheza viongozi?
Uongozi una shida wa Simba, wanahujumiana.
Lakini nafasi zinatengenezwa, Mpanzu anakosa.
Nimekwambia hivi, kuna wachezaji wanaenda chini ya kiwango, hakuna kuscore goli.
Kwamba amepangwa.
Kwa nini usiona mwenyewe? Kocha anafanya substitution mbovu, unamtoa Hassan Kante. Kwa hiyo midfield nani kama unaweka benchi. Kama unamkuta benchi ya ufundi, una mfungaji bora msimu unaisha, MVP unaweka benchi. Wala umwi. Huu msiba na Simba tafakari.
Kwa hiyo kinaendelea Simba?
Ndio kama hivi. Kama unatoa benchi ya ufundi, meneja safisha yote.
Kuanzia uongozi.
Kuanzia makocha, kocha msaidizi, meneja mwenyewe Remamu, toa mtunza vifaa vya Simba, toa weka. Nimekwambia hivi, weka kitu kipya Simba ndio Simba itanyoka. Bila hivyo Simba ikai sawa shehe. Simba ikai sawa, uelewe namna hii. Simba itakaa sawa. Lazima kusafishwa pale ndani.
Bwana Mangia, lakini kuna baadhi ya wadau wa Simba wanasema shida sio viongozi. Kuna mchungaji amesema shida ni uwanja na amedai kwamba amezuiliwa kuingia siku kupiga maombi pale mngepata ushindi.
Si kweli bana.
Eh?
Si kweli.
Mbona pingana mchungaji?
Nimekwambia hivi si kweli.
Unampinga mtumishi?
Nimekwambia hivi si kweli ndugu yangu.
Asi uwezo wa wachezaji mdogo.
Nimekwambia hivi uwezo wa wachezaji ni mkubwa sana. Ndio maana narudia tena, ndani ya Simba kuko sawa.
Lakini mbona kwa Mbeya City mlishinda goli 3?
Nimekwambia hivi mimi mechi najua ni mechi ni Azam. Ndio kwa Mkapa. Kumbe ni mechi Simba tucheze Mbweni.
Simba mwenyeji.
Iko mechi Simba si kwa Mkapa. Tucheze uwanja JKT.
Kaje.
Nashangaa. Wakarusha kwa Mkapa. Na mechi icheze saa 1, sio saa 11.
Mechi ya 7 mpate matokeo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya kweli viongozi leo tabia itafakari viongozi wa Simba. Bila hivyo wakawa tufiki mbali. Mimi rudia tena msimu Simba asipoangalia anaamua kapua. Anaamua sifuri.
Eh?
Alichokipanda atakivuna.
Kwamba tua ligi ya mabingwa mnaishia pale na ligi kuu pia
ya tunafunga mwaka kwa pointi ligi ya mabingwa pointi sifuri.
Inamaanisha kwa takwimu hizo ni kwamba na Young Africans yupo ndani amekufunga hapo.
Nakwambia hivi, kwa mpira huu Yanga anatufunga tena. Kwa mpira huu Yanga ni bingwa.
Eh?
Kwa timu hii Yanga ni bingwa.
Yuko uwanjani sasa hizi.
Nimekwambia hivi, kwa atashinda. Hapa kiduo.
Akishinda anakuwa juu ya msimamo.
Eh, Kocha ongoze, sio viongozi wakaenda viongozi.
Yanga akishashika msimamo kumtoa
Ashuki ni ngumu kweli. Yanga ajipanga sababu Yanga akagombana uongozi wao akagombana, lakini uongozi wao hata kwa wachezaji haufiki. Wakigombana tu yale siku ya game Yanga macheza leo wanaungana. Kisimba tukalumbana mpaka kwa wachezaji.
Unadhani wanafanikiwa wapi? Young Africans.
Ni kama malumbano yao hayakumi mpaka ni wachezaji. Yanaishia nje huko kwenye media. Magombo salumbana ampeke Harris akistua game wanaungana, anapigania timu, lakini Simba wanachama Simba ni wanafiki. Kuanzia matawi yote yamekufa. Ni wanafiki. Simba kacha unafiki, Simba anatoboa kitu. Unafiki huu ndio ameweka Simba madarakani mpaka leo.
Lakini hoja zenu ilibidi mzitoe kwenye mkutano.
Ule mkutano sio mkutano ule genge la uni. Watu hawajavaa kula pale. Watu wanataka kujadili timu yao msimu huu ijipanga vipi msimu huu. Hamna kitu kilichofanyika. Watu wanamzomea mwenyekiti, wanamzomea kataka mwenyewe. Kwa hiyo jambo ile kukaa hapa. Kwa useme kweli.
Sasa nani sasa hivi atoke? Kocha ama uongozi?
Kwanza Matola mwenyewe na uongozi mzima, abi tafakari. Uongozi wa Simba hii tafakari. Haya kwetu tunafanya msimu huu, kwetu tuko sahihi. Champion ligi no mechi mbili no point. Ligi kuu mara draw nafungwa.
Nilimchukua Hemed Suleiman Morocco kwa mechi moja. Baada ya hapo alisema Simba ina wachezaji wazuri lakini ina shida Simba yenyewe.
Sababu si ndio nitakwambia sasa hivi hapo. Ndani ya Simba sio kocha. Hata mlete Mourinho, Nikwambia hata mlete Mourinho nani ndani ya Simba na kirusi.
Matola asiondoke. Kwa hiyo Matola asiondoke.
Nikwambia hivi kama unaweza kutoa benchi la ufundi basi mtoe na hiyo basi. Sababu kocha makipa ni mgeni, kocha makipa Msebia yeye kaondoka.
Ukiondosha benchi la ufundi bado timu endelea kufanya vibaya kama uongozi una shida.
Nikwambia hivi kama unaweza kutoa manager pub ule aliondoka Pantev. Toa na Matola. Aje mtu mwingine mpya. Kitu kipya unakitaka.
Lakini umesema wenye shida ni uongozi hapo.
Nikwambia wote wana shida, wote. Okay. Wote wanatumika
mpaka benchi la ufundi.
Simba haiwezi kufanya vizuri siku bila kusafisha uongozi, kumtoa Matola. Matola hata huu mwaka 10.